Maandamano yanapoendelea, idara ya polisi imejitokeza na kutoa ilani kali kwa waandamanaji.
To retaliate that any person who breaks the law will be dealt with swiftly, firmly and decisively in accordance with the law.
Kaimu Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja akisisitiza kuwa hamna atakayeruhusiwa kuingia maeneo ambayo yamelindwa.
Protected areas are out of bounds to unauthorized persons as indicated in the Protected Areas Act. Towards this end, we are working closely with other security agencies to ensure that our country is safe and secure for all of us.
Waandamanaji walikuwa wametishia kufunga barabara zinazokaribia uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA pamoja na uwanja huo. Idara ya polisi ikisikitika kuwa maandamano yale imeingililiwa na wahuni na ambao kiu chao kikuu imekuwa ni kupora mali ya Wakenya.
There is no doubt that the current demonstrations have become a haven of goons, motivated and opportunistic offenders to loot, destroy property of innocent and hardworking Kenyans.
Wakenya aidha wameraiwa kulinda amani ya Kenya.
Kwa hivyo mimi nawaomba na wauliza ya kwamba tujukumike sisi wote tukijua ya kwamba hatuna mahali ingine, ni hii tu, hii ndio nchi yetu, hii Kenya. Hatuna Kenya ingine iko mahali ingine. Kwa hivyo sisi wote tuichunge na tuilinde kama vile wimbo yetu ya taifa yetu inasema, na tukifanya namna hiyo, kila mmoja yetu atakuwa ako sawasawa.